Kwani nyinyi mnaamini nguzo tano tunazoziamini sisi? Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Huyu muulizaji anauliza pia swali lingine baada ya kuwa amesikia jawabu la swali la kwanza, anauliza swali lingine, anasema umesema kuwa mnatekeleza nguzo tano za Uislamu, kwani nyinyi mnaamini nguzo tano tunazoziamini sisi? Jawabu ni kuwa ndiyo, naam, tunaziamini. Na nguzo hizo tukirudi kwenye vitabu vya Kisuni vinavyosema, yani kitabu cha Sahih Muslim na Sahih Bukhari, hadithi inayosomwa ni kwamba inasema hadithi ya Mtume inasema bunia lislamu ala khamsin, ya kwamba Uislamu umejengeka kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zakati walhaji wa saumu Ramadhan. Hizi mambo haya, yani kupiga shahada mbili na pia kusimamisha swala na kutoa zaka na hija na saumu ya mwezi wa Ramadhani. Hivi vitu vitano ndio vimetajwa. Na sisi katika hadithi ambazo tunapokea kutoka kwa Imam Baqir, imamu wetu wa tano, pia anasema hadithi hii hii, lakini kwa matamshi kidogo, anasema ya kwamba tofauti, anasema bunia lislamu ala khamsin, yani Uislamu umejengeka kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah, ya kwamba kumshuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu, ya kwamba ni Mtume Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa haji albaiti, na kuenda kufanya hija, wa siyami shahri Ramadhan, na pia kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo sisi pia hizi hadithi tunazo na tunatekeleza hizi nguzo tano.